Wanabunge oya! Oya! Nataka tucharge leo juu kuna declaration yenye lazima tumake leo. So nataka tufanye hivi. Alafu tuseme a people united shall never be defeated. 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 Comrades power! Power! Comrades power! Power! Wanabunge oya! Oya! Wanabunge oya! Oya! Imekuwa kwa muda hamjaniona hapa. Ukweli uongo? Ukweli. One of the reasons why hamkuniona hapa, mnajua zile campaign zenye tumekuwa nazo. Ukweli uongo? Tukianzia venye tulichukua uongozi, hii bunge haikuwa inakalika. Ukweli uongo? Tukaenda kotini, tukashtaki Inspector General, na ndio polisi wakaacha kutupa tear gas hapa. Ikarudi tukachukua campaign ya mwanamke alikuwa anaitwa Kate Carlot. Alikuwa na evade tax, hakuwa analipa tax hapa. Anaenda huko nje anachukua pesa za wazungu, anakuja ana invest hapa, alafu anakosa kulipa tax. Tukamwambia Kenya ni yetu sisi wote, either alipe tax ama arudi kwao. Alirudi kwao ama kurudi? Alirudi kwao ama kurudi? Hii mambo yenye mnaongelelea mambo ya SHA na SHI. Juzi tulipigana na Wachira, ukweli uongo?
Yes.
Hadi wakatu intimidate, wakashika Kiberenge na wakashika Comrade Bush. Na walikuwa wanafikiria tuta afford kuwatoa ndani. Cash bail ikakuwa 100,000, tukawatoa nje. Wachira alienda ama kuenda? Wachira alienda kuenda. Sasa Nyawaria walishikana wakataka kununua KICC. Watu wa bunge wakajua tukaanzisha hiyo campaign hapa. Tukasema tutakubali KICC ende kwa mtu after wao kujua kuwa KICC haina title. Wakaenda huko kwa wakora wa lands, wakaanza kutengeneza title ndio waweze kuuza KICC. Sasa yenye tuligundua hiyo KICC, si tulisave KICC. Tukatoka kwa hiyo campaign, tukaingia kwa mambo ya mabarabara. For the first time in the history of this nation, for the first time in the history of this nation, festive ya December imekuwa na accident minimal. Ukweli uongo? Hata hazikufika hapa, hata hazikufika 10. Ukweli uongo? Zile accident zenye mlikuwa mnasikia sijui Nakuru wapi wapi hazikuwa. Kwa nini? Juu ile kampeni yenye tulianzisha hapa ya kusema kuna watu wenye wako kwa maofisi hawajasoma, wengine wanajiita maengineer hawakuenda shule, wengine walijirundikiza kwa ofisi kwa maana wanajuana na watu. Wakatuma polisi kwangu nikafuatwa mara kadhaa, wakatuma watu wengi wangu, wengine wakapigwa, wengine wakashikwa, lakini tukasimama kidete, tukasema lazima tutetee Wakenya wenzetu juu hii Kenya ni yetu sisi wote. Sasa saa hizi kuna history ya abduction. United Nations iko tu hapa. Mwingine anataka kusimama AU. Si tunamtakia kila laheri. Lakini sasa mimi naulizaje, utatakaje kuguard Afrika mzima ili hali violations za human rights zimeanzia kwa country yako?
Kanyaga shingo. Kanyaga. Kanyaga.
Tunasema hivi leo. Tunasema hivi leo. Tunasema hivi leo, wanabunge oya. Tunasema hivi leo. Hii election itakuwa hapa Ethiopia February the 25. Tunawapatia siku 7. Kama hatuna fare, tutaanza kutembea hadi huko. Tutaanza kutembea hadi huko. Hao watu wenye mna hiyo pesa yenye mnachukua ya Wakenya ya kulipa tax, mnaenda mkimobilize ma president wengine ndio wawavotie. Sisi kama Wakenya tutaenda kusema zile maovu zenye mnafanyanga hapa Kenya. So hauwezi toa kitu kwa macho ya mtu mwingine kama jicho yako umeshindwa kuitoa. Hautaniambia utaenda kufagia nyumba ya mwenzako na yako umeshindwa kufagia. Tuambiane tu ukweli. Kama mmeshindwa na Kenya, Afrika ndio utawezana nayo? So mambo ya health mmetufail. Mambo ya abduction ndio iko juu. Hata juzi tumetoka hapa tukaenda Tanzania. Tukaenda tukashtaki government Ndio wale watu wenye walikuwa wanauliwa hii demonstration za Gen Z waweze kulipwa. Tukafikiria juu gava tumewashtaki, at least mtakuwa na courtesy, at least mtakuwa na kaadabu kidogo. Kumbe ndio tulikuwa tuwapea ruhusa ya kwanza kuabduct watu. So sisi tunasema hivi, tutaanzisha mchango tuwapeleke Hague. Tutaanzisha mchango tuwapeleke Hague. Because we have evidence beyond reasonable doubt that if you will take you guys there, you will be responsible. Na tunaambia ICC tukikuja huko, ile yenye walikuja huko wakafanya hearing ukawarudisha Kenya. Saa hii tunawadonate huko. Hatutaki waende huko Addis Ababa ama waende sijui hizo AU. Tunataka tuwalete Netherlands, tuwaache huko juu hizo ndizo mashida za Wakenya.
Hapo prezo.
Tunasema hivi leo, na nao watu wakianzisha political parties wakisema nikisimama president, mimi kama Agai party yangu ni URP.
Hapo ulezo.
And that's why mnasikianga the ruling party ni KANU. Siku ya Kibaki kulikuwa na ruling party yake. Hii system ya Ruto, ruling party ni gani? Which is the ruling party? Hii inaonekana hata sio broad based. Hii ni mchanganyisho, hata sio mchanganyisho ya wanasiasa, mchanganyisho ya vyama. So mimi nashindwa, hii ni government ama ni coalition ya wanavyama? Hati mwingine Kalonzo, jana nilimuona na maumbwa. Wanabunge wea, leo lazima tuiseme. Kalonzo jana tulimuona na maumbwa, ukweli uongo? Lakini ukienda uliza Ruto, kwa nini hakuna IEBC? Anakuambia Kalonzo ndiye ameweka kesi. Kama wewe Kalonzo umeweka kesi, kwa nini usitoe hii kesi tuwapeleke nyumbani nyinyi wote? Kwa nini unatudanganya ati kuwa wewe ni IEBC lakini wewe ni opposition, lakini wewe ndio umekataza IEBC ifomiwe kwa hii nchi? So inamaanisha watermelon haujai kutoka. Inamaanisha kuna mahali ulikuwa unapatana mtu usiku.
Uko serious problem.
Mimi kuna kitu nilisema. Na naambianga bibi yangu kila time asubuhi nikitoka kwa nyumba, kwa nisiporudi jioni, ambia watoto wangu nilikufa nikifightia rights zao. Ndio ile Kenya yenye tunaishi saa hii ibadilike kidogo. Lakini sasa imefika mahali yenye hatuwezi contain zile mashida zenye tunazo. Hatuwezi endelea hivi kawa Kenya. Jamani, hatuwezi endelea hivi. Nataka siku moja wewe mtoto wako akikuuliza ulifanya nini, ukuwe na jibu ya kumwambia. Usiseme ulikuwa unashinda Jeevanjee kama umekaa chini ukisikiza wengine wakiongea.
Kabisa.
Namwambiaje?
This country belongs to all of us. It's either sisi zote tukuwe na chakula, tupate madawa na tupate elimu ya kutosha, ama muamue kitu tutafanya juu third liberation of this nation is ripe for social and economic justice. We are not letting it go. Ati saa hizi kuingia mtoto hapa university lazima ukuwe na more than 300,000. Saa hizi hakuna government student or anything. Hizo shi sha sha shu shu shu. Saa hizi mtu akigonjeka hawezi tibiwa. Ati ile kitu yenye government iko perfect kufanya ni kuabduct watu, kushinda wakinifuatafuata. Hata mkuwa na adabu by the way.
Ona ni dhambi.
Sasa nasema hivi leo. Mimi sina shida kushikwa, niko na kesi 7 za freedom of expression. 7 za freedom of expression. Hata mmenichosha na hizo makesi zenyu. Na tutaachana ninyi, tunaendelea hadi mwisho. As long as we have the constitution that guides us and as long as we have chapter 4 which emphasizes on the Bill of Rights. Hatuachani na nyinyi. So naomba kitu moja, wanabunge. Hii Kenya saa hizi tumekubaliana sisi wote ni muungano wa vyama. So si kama wanabunge tunashindwa kama tuko na serikali ama ni muungano wa vyama ama ni wazee juu kwa hiyo timu yote hakuna mtu mwenye ako less than 60 years. So tunashindwa wakiondoka sisi vijana tutaenda wapi?
Sisi
Wakipora hii Kenya waimalize, sisi vijana watatuachia nini? So tunasema tutakubali watuachie Kenya yenye haina kitu.
Martin Luther.
So
Martin Luther.
So
Wakipora yote tutapora ni hao.
hii mwaka ni mwaka ya mwangaza, sio kwa wanabunge pekee, lakini kwa Kenya mzima. Nataka niseme hivi, sasa zenye nilizunguka Kenya mzima, niliona zile mashida zote zenye tunazo, tuko na common problems and we need to address all the problems once and for all. Kitambo tulikuwa tunashika kampeni ya education, baadaye tunashika ya health, baadaye tunaenda sijui ya gani. But this time around tumeona ile shida yenye tuko nayo kama Wakenya ni ati hatuna shadow government. Namaanisha hivi, shadow government, it is that person that makes sure that government works for the people. We don't have that person that makes sure the government works for the people.
Yes.
Na sasa juu Wakenya wanategemea nyinyi, lazima tuchukue hiyo space, tuzunguke Kenya mzima.
Martin Luther. Of course.
Tuzunguke Kenya mzima, tuongeleshe wananchi, tuwaambie watupatie blessings zao, tukuje hapa bunge la mwananchi, tu declare bunge la mwananchi kama opposition ya hii Kenya. Ndio sasa yenye government imefanya kitu yenye haifai, tunashikana na hiyo government head on. Number 2, kuna bunge zingine zenye zinakuanga na sarakasi. Unapata maybe hawana ideology ama maybe hawaelewi. That's why now we want to mobilize all the bunges in the whole country. Tutaanza na hizi za Nairobi, the 70, hizi 17 constituencies. Ndio every Thursday ikuange ni official day ya bunge zote Kenya mzima, tukiongelelea kitu kimoja,
Martin Luther wa Kenya.
so that tukiamua ni kwenda kwa barabara, tunafunga Kenya mzima. Si ati tunafunga Nairobi peke yake, tunafunga Kenya mzima.
Kabisa Luther.
Tukiamua hatutaki sha hospitali zote tunaingia. Tukiamua maybe ni mabarabara, kwa ofisi za mabarabara tunaenda Kenya mzima. That is the only way we can bring healing in this nation. Na hatuna time.
Luther, Luther.
We don't have time because these people are rooting this government to the letter. And let me tell you something. Hao watu wenye mnaona kwa serikali, nyinyi ndio mmewaajiri.
Kenya Luther.
The reason why we have the government, it is because nyinyi mnatoanga tax. Huyu anatoa shilingi 1, huyu anatoa shilingi 2, mwingine anatoa shilingi 5, mwingine anatoa shilingi 2.
Sawa, president ameongea.
Alafu mnachagua Hagai. Mnamwambia sasa wewe ndio serikali kwa ukimanage resources zetu. Lakini ikifika mahali watu wenye tumetrust kumanage hizo resources zetu hawawezi, inamaanisha hawana kazi ya kufanya. So tunaambia Kalonzo, hizo adakadabra zenye unatuchezea za kutuambia sijui nini, enda withdraw hiyo kesi, tupate IEBC, wewe na group yako muende nyumbani.
President ameongea.
Kabisa, kabisa, kabisa.
President ameongea.
Martin Luther Kenya.
Kama sio hivyo, kama sio hivyo, kama sio hivyo, wanabunge oya, wanabunge oya, wanabunge oya, we are making a declaration today.
President ameongea.
Tunapatia Kalonzo 7 days aende withdraw hiyo kesi. Kama hata withdraw hiyo kesi by next week on Wednesday, sisi kama wanabunge tutachagua timu yetu yenye itaanza kuzunguka in the 17 constituencies.
Ndio. Ndio.
Tuamue kama tutadili na Kalonzo kwanza ama kama tutadili na hao wazee wote. Na ile decision yenye tuna make, tuta make kama wanabunge na tuta make based na zile mashida zenye Wakenya wanapitia.
Ndio.
Kabisa.
Na nyinyi Wakenya tukishazunguka, nyinyi ndio mtaamua.
Ni ukweli.
Mkiamua tudili na government head on ni sawa. Mkiamua tuwachukue tuwapeleke Hague ni sawa.
Martin Luther King.
Na pia tuko na alternative.
Luther King bwana.
Martin Luther Kenya.
Pia tunaweza amua turudi huko England. Tuambie juu mlitucolonize, rudini Kenya, mtusaidie mkutuondolea watu.
254.
Turudi wapi? England. Tuambie juu nyinyi ndio mlitucolonize, mlituachia mashida, na zile mashida zenye mlituachia tunawaomba mrudi, mubebe hizo mashida zenyu, muende nazo, mdeal nazo huko, mtuachie Kenya yetu ikiwa sawa, kwa sababu hatuwezi endelea hivyo.
Ndio president. Umeongea. President umeongea.
So By next week on Wednesday, wanabunge oya. By next week on Wednesday we have three things. Si wanasema mambo ni matatu. Hata sisi leo tunawaambia mambo matatu. Either Kalonzo withdraw kesi yake, to deal na wazee wote once and for all. Akina Dr. Nani wote wazee, kama unajua umefikisha 60 years, nyinyi nyote.
Nyumbani.
Hata chuani.
Kama Kalonzo hataweza, tutazunguka, tutaanzia Nairobi 17 constituencies, tukiconsult na wanabunge, alafu turudi hapa to make declaration. Wanabunge wakiamua tudili na serikali yote sawa, wakiamua tuende Hague sawa, wakiamua tuende England sawa. So nikimalizia, wanabunge oya, wanabunge oya.